Karibu Tuzo Online.
Waswahili walisema msiba wa jirani ni msiba wako pia. Draw ya CAF imekamilika rasmi kwa michezo ya playoff ambayo inaenda kufanyika Novemba 2 na Novemba 9, ikiwa ni marejeano ya kujua nani anaenda katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Tupo na Pasi Milioni Simba Ulaya. E bwana, kwema?
Bana kwema, fresh fire moto. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Kama kada yetu ametuwezesha kaka, tumekutana. Nipo ndugu yenu mzee wa Pasi Milioni, balozi wa Grand Care, pasi na shaka aina yote, niko kamili, niko fire, niko moto, nimetulia, nimetuliza ball, nimetulia, nimesimama kama namba moja, sina pressure aina yote kakaangu, niko moto.
Na tunakuona umerelax ukiwa na muonekano mpya kabisa, hatujauzoea huu, imekuwaje tena?
Yote kwa yote, kwanza nashukuru sana Grand Care, wananitendea haki nikiwa kama balozi wao. Na isitoshe, unajua mwana Simba yote, kwanza mwana Simba nilimuona amevaa jezi mpya, jezi mpya ya ndugu yetu mwana Simba mwenzetu Fred Vunjabei. Ametutendea wake wana Simba, ndo kama unavyoona wengine tunazidi kung'aa. Manager wake Erasto yuko fire, yuko moto. Wamejua kutupendezesha kakaangu. Mwenyezi Mungu katuona kama unavyotuona, ratiba yetu iko pale, bado tunaendelea kupanda aeroplane klabu bingwa, tunapanda aeroplane klabu bingwa kama kawaida, tunafunga mkanda tu. Hey, gentleman, yani hatuna pressure.
E bwana, na kwenye club toa ratiba rasmi ya mtani wenu ambaye ameondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini sasa atakuwa kwenye kombe la shirikisho. Anaenda kukutana na Mtunisia Club Africans. Aliwahi kuwa bingwa wa mashindano ya kombe la washindi mwaka 1991-92. Iwe ratiba umeipokeaje na unaonaje nafasi ya mtani?
Hii ratiba kama ratiba, unajua kwenye mashindano kama ya kimataifa, ukiingia kwenye mashindano ya kimataifa unajua umeingia kwenye mashindano ya wakubwa wenzako. Yote kwa yote kwenye mashindano ya kimataifa mimi nakuwa nao watani zangu, nakuwa katika kuombea dua, kwa sababu kule naenda kupeperusha bendera yetu ya taifa. Nachowaomba makosa waliofanya trip ile wasije wakarudia, wajitahidi sana sana, watulie, wapambane, kikosi chao kipambane, yani wachezaji wao wajitume, wajitume. Kwa mfano kama Azam kwa kweli mimi pamoja kwamba ametolewa, lakini Azam wameonyesha kama kweli wanao uwezo wa kujipambania nchi yetu. Sasa nao hata watani wetu nao kidogo nayo waonyeshe zile jitihada basi kidogo wataza kuipambania nchi yetu. Wasio wanatuachia sisi kila siku tu, yani kila siku sisi tunakuwa yani tunakusanya mapointi nyingi, tunawabeba beba. Yani tunawabeba mpaka tunakuwa tunachoka. Itafika wakati tutaomba sisi CAF kama kuna uwezekano basi sisi Simba Sports tuwe tunashiriki sisi peke yetu.
Pasi Milioni.
Sasa haiwezekaniki. Wenzetu wakienda wanarudi, wenzetu wakienda wanarudi. Hata maskini ya Mungu wengine kwa mfano tangu Nyerere atutoke duniani, wenzetu waje kuingia tena wengine kwenye makundi jamani. Kuliko sasa utasema wewe mimi bingwa kihistoria, si unacheza mpira, si unafanya nini? Sasa kuna faida gani? Mashindano yanayojulikana makubwa ni ya CAF. Wewe tangu 98 kwenye makundi hujaingia. Tangu uwanja wetu tunausifia wa Lupaso kwenye makundi hujacheza, alafu unajiita wewe timu ya mpira. Sasa hapa mimi nakuwa sielewi. Hao wenzetu kweli timu ya mpira au timu ya siasa? Maana kwenye mpira kama vipi basi watu wache sisi kwenye mpira. Maana siasa unajua na mpira vitu viwili tofauti. Kweli sisi ni wanasiasa, lakini vile vile ni watu wa mpira. Kwa hiyo ukiwa kwenye mpira basi tucheze mpira. Kama kwenye siasa ndio mambo yale yale, mambo yale ya siasa yale. Oh, mabomba yatakuwa natoka juisi, mabomba yatakuwa natoka soda, sio na nini. Sasa watoke kule kwenye siasa, wawe na timu ya mpira, wasione aibu. Waje kutuuliza sisi Simba Sports, au siku moja wamuulize hata Babla, Babla unawezaje kuongoza Simba Sports kwa kipindi kichache mpaka kinajulikana duniani nzima? Babla atawaambia, Babla ana baya, Babla kasoma. Babla yule madigrii, nafikiri sana anaeleweka Babla. Babla shuleni kaenda na malaptop, akwenda na manati shuleni, yuko tayari kumsaidia mtu aina yoyote. Wamtafuta tatu again master plan, master plan tu again. Vipi kaka? Simba tunaona zetu mnazidi kupaa, mnazidi kupaa. Mnafanyaje? CAF mko stage hii, huku FIFA mko stage hii. Tunaomba nasi yule try again master plan ana baya, moyo mweupe kama tisho, ataelekeza mpira unapita huku, mpira unatoka huku, mpira unakwenda huku. Lakini yale mambo yao wanahakana, wanaambia no, kombe la Afrika tutabeba. Kombe la Afrika? Kombe la Afrika ubebe hivi hivi, yani mtu unamwambia tu kombe la Afrika tutabeba, alafu mtu anakubali tu kirahisi rahisi kombe la Afrika tutabeba.
Sisi wenyewe tunamuomba tu Mwenyezi Mungu atufikishe at least hata nusu finali. Sababu kufika hata finali kwenyewe kule si masiala. Kule mbele kuna watu, kule mbele kuna watu. Na nawatakia kila laheri, wakijipanga vizuri, mbona wanapata matokeo mazuri huku kwenye shirikisho. Najua nao wametoka huku kwenye biriani, wamehamia kwenye wali mweupe ambao hauna mboga ya aina yoyote. Huko walikotoka ndo kwenye minyama nyama ile, tonge nyama tonge nyama, maisha yanakuwa yanaendelea kakangu.
Kwamba sasa hivi wapo kwenye ugali gani?
Wako kwenye wali ambao hauna hata mboga aina yoyote yani, ndio walikokimbilia kule.
Sasa wanakulaje hivyo?
Ndio watafanya nini? Watafanya nini? Hamna jinsi, ndio wamepanda walichokivuna, wamekitaka walichokitaka. Wamesema iwe mvua iwe jua, basi potelea mbali, hicho walichokuwa nacho ndo wakomae nacho. Ndo hayo ndo maisha ya soka ya Afrika kakaangu.
E bwana, hawa Club African wao wametoka kucheza na Kipanga, mwakilishi mwingine wa Tanzania ambaye anatokea kule visiwani Zanzibar. Mechi ya kwanza walitoka bila bila. Mechi ya pili huko Tunisia wakakutana na Kisago kwelikweli, mabao 7-0. Kuna nafasi ya kisasi kutoka Tanzania kikalipwa kweli?
Mimi nachowashauri tu watani wangu, mechi waimalize hapa. Wajitahidi mechi waimalize hapa. Wakishamaliza mechi hapa, kule wanakwenda kupaki lori na kushambulia counter attack basi. Wakienda kichwa kichwa kule watakula hata 10 wasipokuwa makini. Watakula hata 10. Waende kwanza kwa kuheshimu wale jamaa, watulie, wasiwe na papala aina yoyote. Mechi wao kama wao waanze kuimaliza hapa. Kule sana sana wakapaki kontena na malori. Wawe wanashambulia kwa kustukiza. Wakienda kama kawaida, waende kwamba wanapigana ngumi namna hii, kichwa na chawazi namna hii.
Unakwepa, unakwepa. Kama Mandonga vile.
Wataumia. Waende kule, wasiende kushambulia kivile. Wao mechi wajitahidi waimalize hapa. Kufanya kosa sio kosa, bali mbaya zaidi kurudia kosa. Ili wawarudishe watu wao katika mstari, mahaba yao kwa watu wao. Wajitahidi sana hapa wapate matokeo. Lolote kwa Mungu, wakimtanguliza na Mungu mbele watafanikiwa. Mimi mwenyewe nataka wafanikiwe, nataka sana wafanikiwe.
Linatoka moyoni hilo, afanikiwe.
Ndio maana yake mimi napenda sana kushiriki ibada. Kwa hiyo slogan yetu kwenye ibada zetu sisi tunaambiwa mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Ukiibiwa shati mpe mtu na koti, ndio slogan yangu mimi mzee wa pasi milioni hapa kakaangu.
Lakini ukiwatazama wanafeli wapi? Kwa sababu kwenye mechi dhidi ya Al Hilal walionekana wanacheza vizuri kule ugenini, lakini mwisho wa siku matokeo ya mwisho wao hawana matokeo ambayo yanawasaidia kwenda mbele.
Target ya Ibenge, Ibenge ni kocha mmoja mzuri na anaelewa. Anaelewa mno. Ibenge anaelewa, kashapata matokeo na tayari ashamfanikisha kwenda stage ya mbele yake ya safari. Hakuona sababu ya kutumia nguvu kubwa sana, akijua wale nao ni wazuri na kuna baadhi ya wachezaji wanajua. Kwa hiyo alikuwa anacheza kwa timing. Unajua ile mashindano yalivyo, mashindano kama haya makubwa makubwa, katika nafasi, katika mechi nzima nafasi inaweza kupatikana moja aidha mbili au zisipatikane kabisa. Wachezaji wenyewe juhudi zao binafsi ndio zinaweza zikawapa matokeo. Lakini kwenye mashindano kama haya ya Kiafrika, ukipata nafasi jitahidi kuitumia. Na ndio maana utakuta wachezaji wengi tuliokuwa nao katika Afrika, wengi waelewa, wanajua kabisa. Kwa mfano kama Moses Phiri anaelewa one mistake one goal. Lakini ukifanya kwamba eti unapata mistake zinakuwa nyingi nyingi afu magoli yanakuwa adimu, mnarudi mapema. Na hii sisi tushajifunza kutokana na makosa. Yashatukuta sana, tushapigwa sana 5-5. Wakawa wao wanatucheka, lakini matokeo yake ndio haya. Huwezi kufanikiwa bila kwanza kupata tabu. Pata tabu sana ndio baadaye unakuja kufanikiwa kakaangu.
Na ukitazama moja ya mashabiki wakubwa sana wa Dar es Salaam Young Africans, Abbas Tarimba, amewahi kunukuliwa akisema kwamba wao wana kocha wa kimataifa Profesa Nabi, wakati nyinyi mna kocha wa kuazima. Lakini Nabi kocha wa kimataifa kashuka shirikisho, yule kocha wa kuazima amewapeleka nyinyi kwenye makundi club bingwa.
Kaka, unajua mpira sio mdomo, mpira si mdomo na hamna mtu asiyojua kwamba mpira sio mdomo. Kwa hiyo yeye kama yeye tunamheshimu mzee wetu, yuko kwenye mpira miaka mingi. Kwa hiyo yale tumwachie yeye aliyoyaongea yeye kama yeye. Unajua hamna kitu kibaya kama kumshambulia mtu mwenye umri fulani mkubwa. Kwangu mimi nafsi itanisuta. Kama kaongea yeye kimtazamo wake yeye kama yeye, siwezi kubishana naye sana, isipokuwa wenyewe watani wangu kauli zake yeye na wana Simba kauli zake yeye Wazichekeche, waangalie yale yaliyokuwa anayoongea yana sia, yani sia. Kulikuwa kuna mkate mmoja zamani ulikuwa una chati Yani yana thamani au yana faida yoyote kwa mpira wetu? Kama hayana faida kwa mpira wetu, tuachane naye. Tusimseme sana maskini ya Mungu, ndo wazee wetu waliobakia. Unajua kuna umri fulani ukishafikia hata kauli zako kidogo mtu unaweza kujikuta kama unaonewa, lakini ndivyo ilivyo tu. Sisi wana Simba kwa vile tunamtanguliza Mungu mbele, tuendelee kumuombea tu mzee wetu, mzee wetu huyo aliyosema hayo maneno. Iko siku na yeye atakuja kukiri mwenyewe kwamba jamani, Simba nimenyosha mimi mikono, siamini macho yangu kwa hicho ambacho Simba wanachokifanya. Nachoomba wana Simba zangu, kauli zake alizoziongea tuachane nazo, tuiangalie timu yetu, tumweke Mungu mbele. Mungu mara nyingi anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda yeye. Yeye hata kama hatupendi sisi, hata kama anatuzulia mabaya sisi, basi sisi tumsomee Zaburi 35 tusipate tabu kubwa sana. Tunamwambia tu Mungu wetu, Bwana utete naye anaoteta nasi, upigane naye anaopigana nasi, ushike ngao na kigao utusaidie, aibishwe, afezeeshwe, anayetuzulia mabaya badala ya mema, njia yake iwe giza na utelezi, huku malaika Bwana akimwangusha chini. Ndio hicho tu, yani tusiongee maneno mengi sisi, tumkimbilie Mungu wetu, tutafanikiwa. Tutafanikiwa mno. Tumwekeni Mungu mbele, tusigombane nao. Dua, sala ndio kila kitu kakaangu.